Ni hao. Welcome katika episode 3 ya World Movie Rates. Na leo katika World Movie Rates hapa Fasihi Media House tuko na movie ya Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, ukiwa na mimi Aisha nikikusongeshea kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Stay with me as we go from this side to other side of this episode. Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings imekuwa directed by Destin Daniel Cretton, produced by Kevin Feige and Jonathan Schwartz, written by David Callaham, Destin Daniel Cretton and Andrew Lanham. Pia imekuwa released in theaters September 3 mwaka jana, na wale wa kustream ikatoka Novemba 12 mwaka jana. Ina jumla ya masaa 2 na dakika 13. Movie inaanza miaka 1000 iliyopita ambapo babake Shang-Chi anagundua zile Ten Rings ambazo utamuona amevaa katika movie. Hizo Ten Rings zinampa mtu uzima wa milele na godlike power, ambapo kwa kutumia hizo nguvu zake za Ten Rings anaamua kwenda kuanzisha organization iliyoitwa Ten Rings Organization, ambapo ilikuwa ikiconquer different kingdoms na kuingia katika different government throughout the history, mpaka ilipofika mwaka 1996 ambapo alisikia tetesi kuna kijiji chenye magic kilichoitwa Ta Lo, na katika searching yake hicho kijiji anajikuta ameingia katika kona ya mahusiano na mwanadada mrembo kabisa aliyeitwa Ying Li, ambaye ndo alikuwa ni guardian wa moja kati ya milango inayotumika kuingia katika kijiji hicho. Yang Li na Wenwu ambaye ndo babake Shang-Chi wanajikuta katika hiyo kona ya mahusiano na kuanzisha familia ambapo wanapata watoto wawili, Shang-Chi na dada yake aitwa Xiang Li. Majukumu ya ubaba na familia yanamfanya Wenwu kuweka mbali zile Ten Rings na kuishi maisha ya kawaida kabisa akiwa kama baba mwenye familia yake na kutunza vizuri familia yake. Mama yake Shang-Chi anakutwa na umauti katika mikono ya maadui wa mumewe. Wakati huo mumewe hakuwa nyumbani na watoto walikuwa ni wadogo kabisa. Mumewe baada ya kuona kitu hicho kimetokea, anaamua kulipiza kisasi cha mkewe na kuzirudia zile Ten Rings na kurudi tena katika organization ambapo anamtrain mwanae wa kiume kuwa a stone cold killer na mtoto wake wa kike kuwa akimpotezea, lakini the girl was so clever, akawa anafanya training muda ambao watu hawamwangalii. Fast forward to present day ambapo Shang-Chi anaishi maisha kawaida kabisa na rafiki yake aliitwa Kat huko San Francisco, wakiwa wanafanya kazi katika hoteli kama wale vijana wanaotumika kupaki magari ya watu ambao wanaingia katika hotel. Kat na Shang-Chi wanakuwa attacked na watu kutoka katika Ten Ring Organization. That means walikuwa wametumwa na baba yao kuja kuchukua moja kati ya cheni alizokuwa amevaa Shang-Chi kwa muda huo. So Shang-Chi anakuwa worried na kugundua kwamba probably wale watu pia wataenda kumfuata dada yake aliyekuwa anaishi Macau, kwenda kufuata the same same pendant ambao alikuwa nao dada yake. Kwa hiyo anaamua kutoka San Francisco na kwenda Macau kwa ajili ya kuonana na dada yake, lakini huko pia wanakamatwa na baba yao na kurudishwa katika makao makuu ya Ten Rings. Wenwu anaeleza wanaye kwamba amekuwa akisikia sauti ya mkewe ikimwambia kwamba amefungiwa huko nyumbani kwao katika kile kijiji cha Ta Lo katika gereza. Hivyo zile cheni alizokuwa amevaa vidani vyake vinaweza kufungua njia ya kumpeleka moja kwa moja katika kijiji cha Ta Lo, ambapo wanachukua zile cheni na kuwaonyesha a map inaonyesha road direct mpaka kule kwenye kijiji cha Ta Lo. Watoto wake wanakuwa na mkanganyiko na idea ambao wanaitoa baba yao ya kwenda kumwokoa mama yao kule, na ambapo baba yao anawaambia kwamba anaweza kufanya chochote kile, ikiwezekana hata kuua kijiji kizima ili kumwokoa mkewe. Kutokana na ubishi walioonyesha wale watoto, mzee wao anaamua kuwachukua na kuwafungia katika gereza, ambapo huko wanakutana na aliyekuwa actor na kiumbe cha ajabu aliyeitwa Morris, ambapo wanamtumia huyo kiumbe kutokana na history ya kiumbe kwamba ametokea katika kile kijiji, kuwaonyesha njia ya kuingia katika kile kijiji ili kupeleka taarifa prior before watu wengine, before mzazi wao kufika. They manage kuingia katika kijiji cha Ta Lo kupitia msaada wa Morris, ambapo wanakutana na anti yao na wanamueleza anti yao kwamba baba yao ameambia kwamba anasikia sauti ya mama yao ikiomba msaada asaidiwe kutolewa katika lile gereza, na anti yao anaambia kwamba historia ya kijiji hiko cha Ta Lo ni kwamba kuna kiumbe kilichokuwa kina feed on human soul kilikamatwa na kuwekwa katika gereza, na huo msaada ulitolewa na dragon ambao wanamuita the Great Protector na kumfungia katika gereza, na huyo kiumbe anaweza kumanipulate akili za watu na kuwafanya wafanye vile anavyovitaka yeye. Na kwa wakati huo amekuwa akimtumia mzee wao kwa sababu zile Ten Rings Anazivaa ndo zinaweza kufungua gereza ambao alikuwa amefungiwa. That's why alikuwa ana manipulate kumtumia Ying Li ili kwenda kufungua lile gereza. To know more about the movie, unatakiwa kuangalia na kupata uhondo wote ambao mimi humu ndani sijakudadavulia. And also comment down below ni scene gani katika movie ya Shang-Chi uliipenda. Kwa upande wangu it was the bus scene ambao walikuwa wanapigana kwenye bus. That was the best scene. Anyway, katika World Movie Rate hapa Fasihi Media House tuna rate movie 9 ya 10. I know, ni mara ya kwanza tuna rate movie this high, but ime deserve. And also movie imebase katika tamaduni za Kichina, but it didn't disappoint at all. Tumeona Chinese culture imekuwa explained na kuonyeshwa through costume, language and food, bila kusahau zile killer martial arts ambazo zimekuwa ziko displayed every time. Without forgetting that this movie imeigizwa na Chinese Americans wengi sana, lakini it was worth watching as unaona wenyewe wana enjoy kuportray their origin kwenye screen. Kama ni mtu ambaye unaangalia zaidi movies za Kichina, you know what I'm talking about. Like Chinese movies na this magical moment ambapo like watu wanapigana huko kwenye anga, those martial arts mtu sho, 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 kwenye huko juu watu ni wanapaa. They are not superheroes, lakini ni wanapaa. So yeah, that's what happened. Yani ni vitu ambavyo utavikuta pia katika Shang-Chi. Anyway, if you like this movie, kuna movie nyingi sana unaweza ukaangalia kama vile Black Panther, Wonder Woman, Captain America, Superman, Man of Steel, X-Men na nyingine nyingi ambazo ni za superheroes. That's it for today. Nimekuspoil vya kutosha kabisa. You should watch the movie. And bila kusahau, please comment, share and like this video. Na bila kusahau kabisa, please subscribe and hit that notification bell so that you are notified every time we upload a new video hapa Fasihi Media House. Na mimi ni Aisha, nakwambia Fasihi Media House, thamani ya mtaa.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.